Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oyoka hanyumu yuni. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watoto wa marehemu, na huyu ndiye kijana mkubwa anasema hivi.
Akhabola mirembe bosi, mirembe khandi, mirembe kizule, mirembe mirembe. Inze ndakhabola nobuyanzi lukali sana,
Anasema yeye ana furaha nyingi,
shinamanya khuli inyala khutukha halukabeka tawe.
hakujua ya kwamba siku hii itafika na ifanane jinsi ilivyo.
Shinamanya khuli na vamenya khurula ihale vatukhe hano tawe.
Hakujua ya kwamba atakuwa hata na marafiki kutoka mbali wafike hapa.
Nikhali nishili khutsia mumanyishi,
Kabla aende katika mengi, Mukara ana watoto wengi.
mukara na vana vanyishi, khu khwaranga nende venavo,
Tutaanza na wao, naye atamalizia.
alafu navo khumalire.
Wa kwanza akuje. Nani anatangulia? Basi anasema ya kwamba waliokalia madhabahu, waombolezaji wote anawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Mimi kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu ni kwa umbali ambao amenitoa, amepanga siku hii ifanane jinsi ilivyo.
Kwake la kwanza ni kumshukuru Mungu ambaye amewezesha siku ya leo kufanana jinsi ilivyo.
Naomba tu kwa hili boma, maombi tu ambayo nimeomba ni
Anasema ya kwamba anawasihi kwa ile boma muwaweke katika maombi.
tena nalishukuru amempenda mzazi wangu.
Basi walimpenda mzee na Mungu akampenda zaidi, wanamwachilia apumzike kwa amani.
Wote waliokalia madhabahu, wapakwa mafuta wa Mungu, wote ambao wamekuja kutusaidia kuomboleza mzigo wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mbekho mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwangu ni shukurani kwa yule ambaye amejinyima kuja kutusaidia kuomboleza ni kwa ajili ya baba. Kwanza kabisa nashukuru huyu baba, maana inzi mulanga tata, inzi ndi mwana wa mashuma wakhabaka mulanga tata, yani ni shivera tata uyu ninderakhu sha tata wanje, yani nibarerakhu shendengeye, ye ndiye alisimama kama likoro na alikuwa mzazi mzuri, alikuwa ananitia moyo yananga nambora mukanzi wanyola barulitse shindu neiwowo uone magali uone magumu uone mepesi, jitie moyo. Na kweli nilikuwa najitia moyo. Praise God. Abulakho tata wundi ambere mawaidha manyoyo tawe. Mutuombe katika ili boma makhala abere yakhambora luli imuranda ndi nimulimi shimba khunenyanga luliyo unendele mulimi kwenoko nakhwetsa khwalubeka khukhube khushipanganga khu tata wanje ambetsekho abundu onishitirirawo, lakini kwaye yote sha Nyasaye yaraka khuyakhachesa. Mutuombe katika ili boma, Nyasaye akhuboye mukoye liboma lyosi. Princess Mukanzi mwana wa Mashuma.
Waliokalia ibada ya baba mkwe wangu, balina bosi, bashukulu nabikhuli bosi, nakabashelitsa mulira lya Yesu. Mirembe bosi, mirembe khandi. Na Bwana Yesu asifiwe. Wangu ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye aliyepanga siku hii ifanane jinsi ilivyo. Mimi nitasema ya kwamba kwa majina naitwa Linda Misigo.
Kia matanga ya baba anawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni huzuni mwingi kwa kumpoteza baba. Baba alikuwa msaada katika kila jambo, lakini wanasihi kanisa mzidi kuwaombea. Basi walimu wake wako hapa, mtawapa nafasi.
Nitawaita pia waseme jambo. Ni hayo tu, mbarikiwe. Anaitwa Eliud Mukara. Basi madhabahu na wote ambao wamekuja kuwasaidia msiba wa baba, anawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Kumuchirira kuniko. Hamjambo? Haya, mwakakhola khubula. Baba tumeishi naye vyema. Ilikuwa inafika mahali anasema ya kwamba sijui kama nitaendelea kuishi katika dunia hii. Basi akifika mahali pale alikuwa akiwashauri kwamba wakae hapa kwa amani na upendo. Kwa hivyo baba alikuwa mzuri, alikuwa akiwasaidia.
Tuseme ni shukrani kwa kwamba mmeacha kazi zenu
Anawashukuru kwa maana mmeacha shughuli zenu
kwa kuja kutuunga mkono.
Na kuchukua siku hii kuja kukaa pamoja nao siku ya leo.
Niseme ni shukrani kwa yule yote ambaye ametoa hata kama ni shilingi yake.
Anashukuru kila mmoja ambaye alitoa hata kama ni shilingi moja kwa ajili ya kusaidia matanga haya.
Tuseme ni shukrani.
Anasema tu Mungu awabariki.
Kama sijaendelea, niko hapa na mtoto.
Kabla aendelee, ana mtoto hapa.
Yeah. Watu ambao wametoka Busia, karibuni.
Kwa hivyo anakaribisha wazazi wa huyu mtoto wake kutoka Busia, karibuni. Jamii ambayo imetoka Busia, mnakaribishwa. Basi tulieni wana.
Manga khutukha lwalinyola buruchi litikhu